Kiujumla mchezo ulikuwaje, lakini tathmini yako kiufundi?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini sisi tulikuwa tumekuja very cautious, maanake tulikuwa tumefika late, pia tulikuwa tumechoka. Things were not working right, so tulikuwa tunaamua at least to kuwe na lot of what we call it what economy katika play yetu ili tusikuje tukakuwa tukachoka sana. So gradually tulikuwa tuna pick and we thank God for the result, yeah.
Niliwaona mabeki wa timu pinzani wakiwa free sana, muda mwingi wanaanzisha mashambulizi wao. Haukuwatuma vijana wako kufanya pressing kuanzia juu?
Yeah, tulikuwa tumeamua tufanye low pressing kwa vile tulikuwa tunataka tempo irudi chini ya mechi isikuwe juu sana, maanake tungekuwa tuna press high, tempo ingekuwa juu na labda at the end of it tungekuwa tired juu tulikuwa na less number katika bench pia na ingeleta a lot of problems. So tulikuwa tunaanza from zero tukienda forward, we start it easy, tukiangalia game vile ipo.
Umeridhika
Yeah, nimeridhika sana.
Mpango wa mechi ya marudiano?
Next game tunataka tukue more sharper katika attack, maanake umeona tumepata a lot of chances hatuja utilize, so we are going to work so much on that, tukue more sharper, any chance tunapata to utilize. Yeah.
Hongera.
Shukran sana, nashukuru.
Patrick Okomo huyo kocha wa timu ya Biashara akiongoza vyema vijana hawa wa Biashara kupata ushindi wa ugenini bao 1-0. Niko na Leni Kisu, captain. Bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Bana, tuambie mchezo ulikuwaje?
Mchezo kwa kweli ulikuwa mgumu, ulikuwa sio rahisi. Wapinzani walikuwa wamejiandaa, ila sisi tulikuwa tumejiandaa zaidi yao, ndio maana tumepata matokeo.
Okay. Lakini hamkuwa mkikaba kwa nguvu na namna ambavyo Biashara tumewazoea, mliwaachia wacheze sana mpira. Ni kwa nini?
Hiyo ni plani ya mwalimu, tulikuwa tumeshai plan toka mazoezini, toka tukiwa Dar mpaka tukafika hapa, plani yetu ilikuwa ni hiyo. Tuachie wapinzani wacheze ili wakishavuka katikati ya uwanja wakija kwetu ndo tuanze kuhamaki. Imefanikiwa lengo la mwalimu. Yeah.
Umedabo hii leo na Salum Kipaga kwa mara ya kwanza na it was perfect combination. Nini mafanikio mlikuwa mnazungumza ama ilikuwaje? Tumezoea msimu ule ukicheza pale na Mangalo, leo kwa mara ya kwanza na Kipaga, yani kama mmezaliwa wote vile.
Mpira ni ule ule, mpira ni combination. Tumeongea, tumejipanga, mwalimu alivyotuelekeza na sisi tumefanya vizuri. Na sisi yeye mwenyewe katoka kuongea hapa, na sisi hatujafanya makosa. Japo makosa ni madogo, na sisi atarekebisha mchezo mwingine. Ila napenda kumpongeza Kipaga, ndio mara ya kwanza mechi yake Biashara, kacheza vizuri, nampongeza kwa kweli.
Tunakwenda hatua inayofuata kwa maana mechi marudiano tunashinda nyumbani.
Huo uhakika. Si unajua wanajeshi wa mpakani waga turudi nyuma. Sisi tunasonga mbele. Wanajeshi tunapambana mpaka mwisho. Mashabiki wetu pia tuwapenda kuwapongeza. Tanzania nzima na hisi walikuwa wanaangalia mechi, na washabiki wa Biashara kwa ujumla na hisi wameangalia mechi, wameangalia wachezaji wao wapya na hisi wamewapenda. Tusubirie kwenye ligi na hisi tutafanya vizuri zaidi ya hii.
Leni Kisu huyo nahodha wa timu ya Biashara bana, asante na kwa.